Sasa ukiangalia Simba alivyo na mchoro ulivyo ni vitu viwili tofauti.
Kwamba Simba huyu wa mwituni muonekano wake na yule wa kwenye jezi.
ni tofauti kabisa. Ni tofauti. Yaani sasa we Simba gani anakuwa ukiangalia kwa mbali unahisi kama fuvu fulani hivi. Ukiisogeza unahisi mbona kama korongo fulani au maporomoko fulani yamewekwa.
Yaani Unazungumzia ukizoom.
Yaani unavyozidi kuzoom ndio unakuja kutambua kwamba huyu sio mpicha mnyama kabisa. Sasa tunachokuja kuangalia, tuna compare waliopita na walio kuwepo, kuna cha tofauti gani? Umenielewa? Of course mimi niseme kwamba kitu ambacho labda huyu hapa mimi amenishangaza tu kwamba jezi zake, umenielewa? Yaani the way mimi si nifananishe na mimi naweza nikasema kama reflector. Zile jezi ukivaa usiku ukiwa barabarani, mimi na uhakika kupata ajali inakuwa ni vigumu. Yaani kugongwa sio na bodaboda sio gari.
Yaani kwamba zinawaka.
Zinawaka reflector hivi.
Sawa bana. Sawa bwana, jambo lilikuwa jambo kwa maana ya kwamba watu wengi bana walikuwa wanazungumza sana, watu wakawa na kiu ya kutaka kuona baada ya zile jezi za mnyama ambazo ilionekana zimevuja mtandaoni na tukaambiwa kwamba ndio jezi ambazo zitakwenda kuzinduliwa. Sasa watu wakawa na hamu ya kusubiri kuona, tusubiri hizi zilizovuja na zile zitakazokuja kutambulishwa sasa zitakuwa zina tofauti gani. Lakini tukasubiri bwana, kama wanavyosema siku hazigandi, muda ukafika. Wao Simba waliweka tarehe 31, nazungumzia siku ya jana, ndio muda ukawa umefika na tukabaki tunasubiri tuone kipi ambacho kitakwenda kutokea. Lakini kabla tukio lenyewe sasa la kwenda kuzindua zile jezi, majira ya saa 1 za jioni mitandaoni zikaanza kutapakaa jezi zingine ambazo zilionekana zinauzwa. Mimi binafsi niliona maeneo kama Vingunguti, nikaona Mbezi, niliona Temeke, Tandale, kuna maeneo kama Tandika niliona jezi hizo zikiwa zinauzwa na watu wakawa wanahoji pale kwenye comment kwamba kwa nini watu wanauza jezi za Simba wakati wenye shughuli yao wenyewe Simba Sports bado hawajazindua, na muda huo shughuli ya uzinduzi ilikuwa inasubiriwa. Walikuwepo kwenye ukumbi wa Superdome Masaki. Mimi bwana nikaona hili jambo lisinipite hivi kwa sababu tayari mnyama amekwisha zindua uzi wake. Tumeona home kit ile, field kit pamoja na away kit zote tumeziona zile jezi tatu. Nikasema ngoja nimtafute Uchebe Yanga kwa sababu moja tu. Yeye Uchebe nilimuona ameposti zile jezi kwenye peji yake na akanazungumzia watu wanazitembeza huko Vingunguti. Mimi nikasema ngoja, lakini pamoja na kwamba yeye ni mtani wa Yanga, lakini wanasema kipya kinyemi, kama kitu kizuri kinaonekana kwa macho. Uchebe wewe uliziona jezi za Yanga na tuko wote hapa studio, kwenye studio bora sana nzuri za Kajenjere TV. Tuzungumze, umwambie mtazamaji umeziona jezi za mnyama. Lakini kabla tujakwenda kwanza huko kwenye ilikuwaje mpaka zikafika mtani kabla ya wenyewe, uzi kwanza wa mnyama umeuonaje? Kwa sababu tunaambiwa uzi umepoa.
Cha kwanza mimi kama Uchebe Yanga siku zote wanasema kizuri unakisifia na kibaya lazima ukikosoe. Na tunapokuwa tunakosoa sio tunamaanisha tunakuwa tunasema vibaya, hapana. Ni sehemu ya kufanya kupush maendeleo ya kitu fulani kiweze kuwa sawa. Mimi kwa mfano jezi yetu ya Yanga ilivyotoka, tuliambiwa kwamba jezi yenu mwaka huu umechemka. It means that wanampa challenge mtu aliyetengeneza jezi zetu za Yanga ili msimu ujao atengeneze jezi nzuri zaidi. Kwamba wangemsifia, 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 kila mtu angemsifia, uwezekana msimu ujao angetengeneza kitu kibovu. Kwa hiyo tunachokuwa kuja kusema kwamba kwa ndugu zetu sijaona kwamba ni kitu ambacho ni kizuri kina ubunifu wa kutosha. Hapana. Labda ni tofauti tu ambacho naweza nikasema nilichokiona kwenye jezi yao ni zile laba tu. Lakini
Yani ngoja kwanza Uchebe. Maana unasema kwamba kuna jezi za mnyama haujaona kitu ambacho wewe kimekutisha na ukaona ni kama surprise package kwa mashabiki.
Yes, sijakiona. Labda zaidi tukienda mbali zaidi ambacho labda nimekiona. Labda sijajua ni ubunifu au ni kukosa ubunifu au ni kutokuheshimu pia wanyama tulionao katika nchi yetu, sijajua.
Kivipi?
Nimeona kwamba Simba tunatambua ilitakiwa present kwa mchoro wake wa Simba. Lakini ukiangalia ile jezi vizuri huoni kama ni Simba ile. Wameukosea mchoro wa
Yani unasema sawa bwana. Sasa ngoja wakati tunazungumza hapa mimi tutamwomba mtu wa kamera atatusaidia baadaye hizi jezi itapita hapo jezi sisi tujaribu kuitazama kwa sababu kuna mwingine labda hajaiona. Unazungumzia jezi ipi sasa, ya rangi nyekundu, rangi nyeupe ama rangi ya blue ambayo ina huyo mnyama unamzungumzia wewe?
Jezi mbili ambazo nyekundu na nyeupe zina mchoro wa Simba. Wao wanavodai kwamba ule ni mchoro, ni pattern za mnyama Simba. Sasa ukiangalia Simba alivyo na mchoro ulivyo Ni vitu viwili tofauti. Either
Kwamba Simba huyu wa mwituni muonekano wake na yule wa kwenye jezi.
ni tofauti kabisa. Ni tofauti. Yaani sasa wewe Simba gani anakuwa ukiangalia kwa mbali unahisi kama fuvu fulani hivi. Ukiisogeza unahisi mbona kama korongo fulani au maporomoko fulani yamewekwa.
Yaani unazungumzia ukizoom.
Yaani unavyozidi kuzoom ndio unakuja kutambua kwamba huyu sio mpicha mnyama kabisa. Kwao wamepoteza uhalisia, cha kwanza. Alafu cha pili labda niseme mimi niseme kwamba moja kwa moja Simba jana yani kwenye hili tukio hawana management nzuri, wanapoa management.
Yaani hapo ni kwamba sikukatishi, lakini unachozungumzia wewe ni kwamba unaelekeza yale mapungufu uliyoyaona wewe.
Yes, lazima tuzungumze.
Tuendelee.
Na tunazungumza ili kwamba huyu ni mwekezaji wa kwanza yani awamu yake ya kwanza sasa hivi ndani ya Simba.
Umesema kwa nia njema.
Yes, ni mwekezaji ambaye amekuja kwa ndani ya Simba. Ni sawa na sisi wakati kipindi kile 2021 22 kama sijakosea, GSM anaanza kusema kwamba anaanza kuzalisha jezi za klabu ya Yanga. Kila mtu ule uzi ulivyotoka alisifia kwamba I appreciate, huu ndio bonge ya uzi. Ni uzi ambao utaheshimika, utawezekana ukaja na mafanikio na kweli ukaleta mafanikio. Na sometime kwamba unajua uzi ukiwa mzuri unakuwa ni chachu ya mafanikio hata klabu. Sasa leo tunapokuwa tunazungumza tumeona Simba amepita Vunja Bei, kaja amepita Sunderland, for this time tunasema Jayrutty. Sasa tunachokuja kuangalia, tuna compare waliopita na walio kuwepo, kuna cha tofauti gani? Umenielewa? Of course mimi niseme kwamba kitu ambacho labda huyu hapa mimi amenishangaza tu kwamba jezi zake, umenielewa? Yani the way mimi si nifananishe na mimi naweza nikasema kama reflector hajaleta jezi, umenielewa, zenye ushindani wa kisoko.
Reflector hizi tunazozijua sisi.
Yes, ndio maana mimi nawaambia naweza simkosei na sisemi kwa mabaya, wana Simba sija kanukuu vibaya. Zile jezi ukivaa usiku ukiwa barabarani, mimi na uhakika kupata ajali inakuwa ni vigumu. Yaani kugongwa sio na bodaboda sio gari.
Yaani kwamba zinawaka.
Zina haka reflector hivi.
Sawa bana Uchebe. Sawa, umesema unachambua zaidi kwenye maeneo ambayo wewe umeona tofauti. Bado hujamaliza.
Mimi nafikiri kwamba lazima tuangalie. Unajua tunavyozungumza jezi, zamani tulikuwa tunazungumza jezi kwa dhana ya kwamba wanavaa wachezaji, mashabiki wanavyoenda uwanjani wanavaa jezi yoyote, sio? Unaweza ukavaa ya Liverpool, ukavaa ya Manchester, ukavaa sio zamani.
Zamani.
Lakini for this time tumekuja kwamba jezi ni sehemu ya mapato ya klabu. Umenielewa? Ni source ya income ya klabu. Ndio maana wanazalisha jezi na sisi tununue, tusupport nini? Maendeleo. Sio kufanya zile gate collection ndio sehemu ya mchango kwenye maendeleo ya klabu, no. Sasa tunachokuja kuangalia, kwa nini unapokuwa tunaenda tuna support club, tuna support club kwa kulingana na kitu ambacho bidhaa imekuwepo. Tunaangalia sasa hivi jezi zinafika thamani ya 45,000. Hatujafikia thamani ya wenzetu labda Arsenal, Liverpool, Manchester wanauza jezi mpaka laki, laki na nusu, laki mbili. Umenielewa? Sasa tunachokuja kuangalia, je, jezi ukiichukua, ukiivaa, labda ukiifua, unarudi inakuwa ina uwezo wa kukaa hata msimu mmoja, misimu miwili ikiwa na ubora ule ule. Ndio maana sasa kwamba ndio hiyo kitu cha kwanza ambacho inatakiwa tuangalie kama wanachama na mashabiki wa wapenzi wa mpira kwamba mimi leo nanunua jezi ya Simba. Je, jezi ya Simba hii nikinunua kwa 45,000 nina uwezo kuvaa msimu mzima? Leo nanunua jezi ya Yanga, nina uwezo kuvaa msimu mzima? Na nikiifua itabakia kwenye ubora ule ule?
Bwana Uchebe mimi sikukatishi bwana, bila kuwavunjia heshima mashabiki wa Simba, mimi sijabahatika kuikamata ile jezi mkononi. Na tunasema msema kweli mpenzi wa Mungu, ulishaishika jezi ya Yanga na jana baada ya uzinduzi umeishika jezi ya Simba. Utofauti wake ni nini?
Kuna utofauti wa material kwanza iliyotumika kutengeneza jezi. Jezi ya Yanga ukiishika, umenielewa, unaikuta kabisa zile textures kama tunasema cotton ile ya kuteleza teleza.
Kwamba unaisikia
Yaani unaifeel, yani kama umeshashika labda jezi ya Arsenal, Manchester United, ya Liverpool, umenielewa?
material ya Manchester United
Yes, Man City, zile jezi zao kama umeshaziangalia, ukija kuangalia na jezi ya Yanga unakuta yale material yanafanyaje?
yanafanana,
Yanafanana. Kwa hiyo inakupelekea kwamba hii jezi hata nikifua, nikianika, haipotezi ubora.
iko vile vile.
Inanifanya hata kesho nikiivaa naonekana kwenye usmart wangu. Sasa nimekuja kuangalia jezi ya mnyama ambayo mtani wetu, kiukweli sina uhakika kama wakiifua. Mimi kwanza niseme Nahisi kama kuna rangi imetumika. Uwezekano ukiiweka kwenye maji, ukaifua, ukaianika, lazima ipoteze ubora. Kwa maana gani? Inakuwa imechuja rangi. Jambo la pili, sioni kama Simba jezi zao zinaweza zikatumika msimu mzima. Uwezekano akalazimika katikati ya msimu kuzalisha jezi nyingine zinazoweza kuwapelekea kufanyaje? Kumaliza mwisho wa msimu. Kama watatumia jezi hizi kwa ubora niliouona, haifanani.
Kivipi? Yani kwamba wanataka kuniambia kwa wachezaji wale uwanjani ambao sometimes wanakuwa na zile tabia za kung'ang'ania jezi ya mchezaji.
Ile I say kuna wachezaji watabaki uchi. Unyama kabisa. Mimi nawaambieni, tutaanza kushuhudia vifua vya wazi, yani mili ya watu pasipo kutakiwa. Yani sio kwamba mchezaji kafunga goli akavua jezi tumuone vile. Yani mtu king'ang'ania tu. Tena mimi niseme of course kwamba for this time naona labda kwa wachezaji wa Yanga ambao wana kawaida kuvuta jezi ni Mudathir. Na muonye kwamba tunavyocheza ngao ya jamii tarehe 16 asije akavuta jezi ya wachezaji wa Simba, kwa sababu mwisho wa siku ataonekana unajua ukichana jezi ya mchezaji mwenzio unapewa kadi nyekundu. Sasa Yani ukivuta tu Ikachanika unapewa kadi nyekundu, si unajua?
Wow, ukichana. ikachanika.
Sasa Mudathir kwenye hili naomba awe makini, kwa sababu anaweza kavuta akijua ni jezi ngumu, kumbe ni tishu. Pap, anapewa kadi nyekundu kwamba umechana jezi ya mpinzani wako. Kumbe sio dhamira yake, lengo ampunguze mchezaji yule mpinzani asiende kwa kasi ili aweze kudominate kwenye nini? Kwenye game. Lakini bahati mbaya unavuta ni tishu imechanika.